Mmeaminiwa kwa kuwa nyinyi ni waadilifu. Msingekuwa waadilifu ningeshakula vichwa siku nyingi sana, si ndio? Mama Samia oye! Jamani, mimi nimepewa muda mfupi sana wa kuzungumza. Kama nilivyotoa kutambulisho na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi naitwa Juma, ndiyo mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika wilaya yetu ya Mafia. Mmepewa jukumu hili na wananchi kwa sababu wananchi wamewaamini kuwatumikia kwenye maeneo yao, si ndio hivyo? Majukumu kama yalivyo majukumu, majukumu si mzigo, lakini unapopewa jukumu huna budi kufanya lile wananchi ambao wanatarajia wewe kufanya na serikali inatarajia wewe kufanya. Miongoni mwa mambo mnayokwenda kufanya, miongoni mwa majukumu mlionayo ni kusimamia miradi ya nini? Miradi ya wote sisi ni mashahidi, mizigo na mafungu inayoletwa na Mheshimiwa Rais wetu, si ndio? Kwa hiyo kama tunaletewa hii miradi, hatuna budi kuisimamia ipasavyo. Jukumu la usimamizi wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo nyinyi mnalo. Tuhakikishe miradi hii inafanyika na inatekelezeka kama tulivyoelekezwa, si ndio jamani? Sawa sawa. Mafia wewe. Mimi napendaka kusema kitu kimoja, japo ni msemo wa wahenga, mjenga nchi ni kwa hiyo mjenga Mafia ni nani? Kama tutaamua hii miradi yetu iteketee au iteketezwe na baadhi ya watu, tutakuwa tunaibomoa nini? Tunabomoa Mafia yetu. Wanaozidi umri wanajua maisha tulionayo sasa na maendeleo tulionayo sasa si ya kipindi hicho, kwa sababu waliotangulia waliilinda, si ndio jamani? Sasa na sisi tukaitekeleze na tuilinde kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi, lakini pia kwa faida ya vizazi. Mafia wewe. Kwenye uongozi wenu kuna mambo mengi sana, lakini mambo hayo ukiyakosea inakuwa ni kosa kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ambayo TAKUKURU ndio inatuongoza kwenye ufanyaji wetu kazi. Tuko pamoja? Mmepewa mamlaka tumesema, lakini kwenye sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kuna kosa inaitwa matumizi mabaya ya mamlaka. Au mamlaka uliopewa ukiyatumikia vibaya au ukiyafanya vibaya, huko sisi ni kosa, na ili kosa inaweza kupelekwa mahakamani. Sawa ile? Matumizi mabaya ya mamlaka yanakuwaje? Naomba natafsirie. Kosa la matumizi mabaya ya mamlaka ambayo nyinyi sasa ndio mmepewa na nafikiri mmeshahapo, si ndio? Kosa inakuwaje? Kosa linakuwa umepewa mamlaka ukaacha kufanya kile ulichoambiwa ufanye, aidha kwa makusudi au kwa bahati mbaya, ni kosa la matumizi mabaya ya mamlaka. B yake inasema kufanya tofauti na vile ulivyoambiwa ufanye. Umeambiwa ufanye hivi, wewe ukafanya hivi, utakuwa umefanya kosa la matumizi mabaya ya mamlaka. Moja. Cha pili, kuna vikao mnakaa, sawa? Kuna tabia ya kugushi muhtasari ya maamuzi. Kama tunapaswa kukutana kujadili kuidhinisha matumizi ya fedha ama kiasi fulani cha fedha, tujadili wote kwa maslahi ya mradi au maslahi ya kijiji na kadhalika ama kitongoji. Mafia wewe, tusifanye tofauti. Ukifanya tofauti, maana yake umekiuka mamlaka yako. Lakini kuna watu wanajua kugushi muhtasari, anasema wamekaa wajumbe labda 15 au wajumbe 5, 6, 7, lakini wale wajumbe hawakukaa. Mjanja akaenda akaandika majina ya wajumbe akafoji saini zao. Hilo ni kosa, na pindi ukigundua kwamba kimefanyika kitu kama hicho, toa taarifa mapema ili ujikinge kama wewe kushiriki pale. Mafia wewe, Mama Samia safi. Naelewana kidogo? Kwa hiyo kugushi hiyo, ukigushi saini ambayo sio ya mtu ambaye umegushiwa ni kosa, na kosa la kugushi saini kifungo chake Ni si chini ya miaka 5 na faini yake si chini ya milioni 3 au vyote kwa pamoja. Lakini siku hizi sasa, mwaka 2022 hii sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ilifanya maboresho. Yale makosa yote yaliyokuwa ya rushwa yamegeuka kuwa makosa ya uhujumu uchumi. Tunajua ladha yake ilivyo, eh? Unajua sivyo? Haya, taambia wakati mwingine, lakini cha msingi nasisitiza kuwa makini kwenye mamlaka ambayo tumepewa kwenda kuwasimamia. Mnapokuwa na jambo lolote unielewi, wewe unakuja kujenga nchi bwana, wewe unakuja kufanya maslahi. Kwa hiyo jamani, sio kichaka cha upigaji, sivyo? Huo ni uzalendo kwenda Mafia wewe. Mnapokuwa na taarifa zozote, ukiona uelewi, sio mbuzi wa kafara, toa taarifa kwa TAKUKURU. Naomba niwape namba yangu.
Nadhani mlikuwa mkituona mwenyekiti wetu na sisi wengine ambayo ni mikono yake, tulikuwa tukizunguka kulala. Dhumuni ilikuwa tu kwamba uchaguzi unafanyika Mafia kwa usalama kabisa. Hatukulala, tulikuwa tukizunguka. Nasikika? Nasikika hapo? Nasema kwanza, katika uchaguzi wenu sisi hatukulala, viongozi wenu kiongozwa na kamanda wetu, mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya ambaye ni DC, tulikuwa tukihakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa amani. Na nadhani vyombo vya habari vinapitia taarifa mbalimbali. Sisi tumefanya vizuri sana, tujipongeze sana. Kama mnasikia wenzetu wilaya zingine kuna taarifa mbalimbali, hatukupenda itokee hivyo, lakini ni bahati mbaya na sisi haitakuwa hivyo. Hata uchaguzi ujao kama tutakuwepo bado, tutakuwa tumejipanga vizuri zaidi hapo. Uchaguzi ufanyike pasipo mtu kuguswa kwa aina yoyote, wala mali ya mtu kupotea. Uchaguzi usiwe sehemu ya uvunjifu wa amani na watu kukosa raha ya maisha. Mimi labda niseme sehemu moja tu, nizungumzie jukumu la ulinzi na usalama. Nikipitia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siwezi kuwapa ibara, mtachukua wenyewe. Inazungumza kwamba ulinzi wa taifa ni wa kila Mtanzania. Mimi nimevaa tu Uganda, nimepewa dhamana sehemu ndogo kusimamia ulinzi wa usalama wa raia na mali zao, lakini ulinzi wa taifa ni wa kila mmoja wetu. Sasa kwa sababu nyinyi ni viongozi wangu, mmetoka ngazi ya kitongoji, mtaa na vijiji, sisi tunaamini kwamba usalama huanza hapo. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati za usalama, wewe ndio OCD wa kitongoji, OCD wa kijiji, OCD wa mtaa. Kuna wajumbe wako ukawaongoze, tatua kero za kila aina. Sasa hivi kuna uhalifu kama huo wa unyanyasaji wa kijinsia unakera sana. Ukikaa pale kituoni unakuta mama anakuja na mtoto wa kiume au wa kike ameharibiwa, lakini haya mambo yanaanza kwenye mitaa yetu ambapo nyinyi viongozi wetu mpo. Yaani iwe ni sehemu ya kwanza kabisa kuandaa ajenda yako ya uongozi. Kitu cha kwanza kabisa kuzungumzie aina hiyo ya uhalifu wa Mafia. Uhalifu mwingine kidogo umepungua au mkubwa sana tofauti na wenzetu, lakini wa ukatili wa kijinsia kwa Mafia na nilikusema ni mkubwa sana na unatia aibu. Mheshimiwa DC huwa ananitaka nitoe taarifa kila mwezi kwenye kamati yake ya usalama, inanipa kigugumizi kila siku, huwa anatangaza hizo kesi za kubaka na kulawiti na unyanyasaji wa watoto na wanawake. Ni aibu sana, sijawahi kuwa na takwimu ndogo, zazidi kwenda juu. Kwa hiyo mkaanze katika hiyo sehemu. Kwa hiyo kitongoji, tembelea familia zako, tembelea watu wako, watoto wananyanyaswa, wewe ukawe sehemu ya mwokozi wao. Sawa ndugu zangu, hilo nategemea kwamba tutashirikiana wote, mwende mkalitatua hilo. Niseme kitu kimoja, uhalifu ili utendeke unakuwa unavutiwa na vitu vitatu tu. Moja, kuwe na mtu ambaye analenga kufanya uhalifu. Pili, kuwe na kivutio, anataka kama ni gari yako hujaitunza vizuri au mlango umeacha wazi. Tatu, kuwe na mtendaji mwenyewe. Kwa vitu kama hivi mwende tukafanye kazi. Polisi jamii wako, mimi mwenyewe nitakuja. Tuanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi.
Mheshimiwa diwani wa Ndagoni nadhani ameshalalamika kwenye baraza, kuna uhalifu unaanza kuja juu kule Tumbuju, Nguruma. Wewe sasa uanze wewe na utuite, utatupigia simu, njoo tutakuja tukae na nyinyi na wananchi wote. Sawa ndugu zangu, mimi nilikuwa nazungumzia zaidi swala la usalama. Mengi sana ataongea mwenyekiti wangu, lakini hizo ni ajenda kubwa kwangu. Nyingine ni kuanzisha madaftari kwa kila kitongoji au mwenyekiti. Kuna wageni hapa wanakuja, hamwajui. Siku za nyuma sana, kwa wenye umri mkubwa kama mimi na wenzangu hapa. Kwa mfano balozi wa China alikuwa na daftari lake. Kwa hiyo kiongozi wa serikali kuwa na daftari lako umeliandaa pembeni. Kila wanaokuja wageni, sio kwamba wafukuze, hapana, ni neema pia wageni. Lakini wanaripoti, unaorodhesha anatoka wapi, jina lake nani, mawasiliano yake kule anakotoka kwa nani. Wengine hawaji kwa nia nzuri, wanakuja kwa nia mbaya. Mafia kuna mchanganyiko sababu ya hizi biashara za samaki na dagaa. Kuna hizo dabu nadhani na kule Tumbuju ni mfano. Kuna mchanganyiko wa watu. Mnajua wale watu wanatoka wapi? Wakifanya uhalifu na wapata wapi? Kwa hiyo mwenyekiti wa pale jukumu lake la kwanza kutoka hapa akachukua daftari, kuna daftari tu dukani, anzisha, watake wale viongozi wako wa chini, kila anayefika aripoti kwako bure, unamuorodhesha jina na hifadhi. Ikitokea tukio, sisi tukija, ni rahisi kutrace, rahisi kufuatilia huyu mtuhumiwa yuko wapi. Vinginevyo wazee, hii mafia itakuwa tu sehemu ya watu kufanya mambo yao, kuachia uhalifu mwingi na wanaondoka. Sawa ndugu zangu, kuondoa kero pia ni jukumu la sisi viongozi kwenye kamati za usalama hizo, kuondoa kero, kila aina ya kero, kila aina ya kero, hata takataka zikizagaa ni jukumu lako kwenye ile sehemu yako. Bila kuona aibu, achana muhali, ondoa kero. Watoto wa mitaani wanaanza kuongezeka sasa hivi, wao wameachana, mtoto amebwaga, ametoka kahaba, wengi tumewakamata Kondoa, Baigwa, watoto wa huko. Kwa nini wanazubaa sasa? Wanakuwa hawana makazi, wanapara samaki, kwa kulala hamna. Hizi kero zenyewe za kuondoa, wewe cha kwanza anza wewe bila kuona aibu. Ukifanya hivyo kwa tumesaidia serikali yetu na mwenyekiti wetu ambaye Mheshimiwa DC atakuwa na ripoti nzuri kila mwezi. Kuliko hao watoto mitaani baadaye wanakuwa majambazi. Sawa? Labda niseme moja tu, nisitumie muda mwingi, kwamba kuna uongozi pia, tusisubiri kuelekezwa. Yaani kiongozi wa kusubiri maelekezo kutoka juu kwa Mheshimiwa DC, kwa katibu tawala, maana ya dasi na viongozi wengine wakubwa. Wewe uwe na juhudi basi ya kufanya kwenye mtaa wako. Sio kila kitu unaelekezwa. Leo ukafanya usafi, wewe kwa nini kukaa chini na kutatua kero? Leo tufanye mkutano wa kuzungumzia masuala ya usalama, sehemu yetu ni hali ni tete, kwa nini usubiri kutoka kwa OCD? Huo ni sehemu ya suluhisho ya matatizo. Ubuni wewe mwenyewe mbunifu. DC mpelekee kama nimefanya hivi. Nadhani atakuona mtu wa maana zaidi katika kumsaidia kutekeleza. Kwa hiyo usisubiri maelekezo kutoka juu. Sio.